Zama Mwenyezi Mungu alipokusudia kusema ya kwamba kila kaum kunahitajika kuwapo na kiongozi, maana yake haijakomea tu kwenye kaum, lakini kila kitongoji lazima kiwe na kiongozi, kila kijiji lazima kiwe na kiongozi, kila familia lazima iwe na kiongozi, kila taasisi lazima iwe na kiongozi, kila taifa lazima liwe na kiongozi. Tatizo letu hawa viongozi hawa ambao wawe katika mustawa wowote ule, viongozi hawa bado hawapewi nafasi yao kama ni viongozi. Utakuta familia kati ya baba na mama na watoto, baba yule ambaye ndiyo kiongozi wa ile familia hana ile nafasi ya uongozi. Mama anatafuta jinsi gani atamuovertake, jinsi gani yeye ndiye atakayekuwa mshika usukani wa ile familia. Kwa dalili gani? Wanaume na wanawake ni sawa, usawa wa kijinsia, na yeye mwanamke anataka naye awe ni kiongozi katika familia yake, mustawa mdogo tu. Nenda kwenye madaris, nenda kwenye mashule, mwanafunzi yeye akiwa ni mwanafunzi atataka yeye awe ndiye mwalimu wa mwalimu wake. Kwa hiyo yule mwalimu nafasi yake kama mwalimu, kama kiongozi inapokwa na yule mwanafunzi. Hapo hapo huyo huyo mwalimu naye ana viongozi wake, lakini na yeye anataka pia amuovertake yule kiongozi, awe yeye ndiyo kiongozi. Ndugu zangu, hatuwezi tukaenda, lazima tuheshimu uongozi wowote ule, lakini maadama unafuata kanuni za nini? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tufuate kiongozi saleh, taleh, fajir. Hamna katika Uislamu, hamna namna hiyo. Lakini katika yale ambayo tunakubaliana kwamba hawa ni viongozi wetu sisi Waislamu na tumewaweka pale kwa ridhaa yetu, wanatakiwa waheshimiwe na wapewe haki zao kama viongozi.